Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni wageni kwenye akaunti yetu, msisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Guys, leo tuna video nyingine mpya. Vijana wameamua sana ndani ya TikTok sasa hivi kumewaka moto.
Ni zamu yangu au kuna mtu mwingine?
Kwa waziri wa Baltic, waziri wa Sweden anajua michakato na
Sawa kaka Sama, kama upo.
Naona kama inaingiliana. Imekaa vizuri mtambo.
Wilbrod, sawa.
Mnanisikia vizuri hapo? Nasikika?
Ndio, unasikika, unasikika.
Okay. Okay, asante, asante sana mzee wetu. Asante sana kwa kutuzindulia kanuni zetu. Na nashukuru, nadhani kanuni zitakwenda vizuri kwa sababu hapa katikati tulipata changamoto sana. Tumepata changamoto kubwa kweli kweli, kwa sababu hawa vijana wa UVCCM walijaribu kuingia katika hizi harakati zetu wakijifanya kama wenzetu, lakini nashukuru sana wameliona hilo viongozi hawa kina Social walikaa kwa pamoja na live zote wametunga hizi sheria. Asante sana kwa kuzizindua na maneno yako ya busara kabisa, watu wameona. Naona comment nyingi zimekupongeza chini, nadhani na wewe umesoma hapo. Naomba sasa na sisi kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Nadhani tutajuana kabisa kwamba huyu sio wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Tutajuana tu kwa aidha uandikaji wa comment au utoaji wa hoja, kwa sababu kuna fungu limepangwa kubwa sana, hasa kupitia kwa huyu Makonda. Haina haja ya kupindisha. Huyu kapewa hela ya kimkakati kwa sababu aje azime haya harakati zetu. Kwa hiyo vijana na sisi sasa hivi kama kweli tumeamua kupambana na hawa watu, najua tumekataliwa kuingia barabarani, tutafanya kuingia barabarani kwa mkakati, lakini je, kwenye mitandao tunashindwaje? Ili na lenyewe nalo tulifanyieni kazi, sababu naona sasa hivi tumejisahau. Unaenda kwenye peji za wasanii sasa hizi unakuta comment zinafika mpaka 100,000, wakati mwanzoni tulikuwa tunajitahidi. Kwa hiyo sasa hizi tuhamasishane, turudi kama tulipokuwa mwanzo. Nadhani mmemsikia mzee wetu alivyotuambia. Asante sana Dr. Slaa kwa kuwakumbusha vijana. Kwa hiyo sasa hivi wote tumuunge mkono huyu mzee wetu. Maandamano tuyaanzieni mitandaoni. Asija kukudanganya mtu yoyote, hata mtu yoyote asije akakwambia kwamba eti mnaandamana mtandaoni tu. Msikubali kabisa hizo kauli. Na waombeni, na waombeni, msizikubali hizo kauli. Kama maandamano wanatuambia mnaandamana mtandaoni. Sasa niwape swali, inakuwaje wana block account zetu? Ukiangalia kama mahosti ambao ni mahosti wakubwa wanaokuwa na followers wengi kama One Love na Nurvas wanablokiwa kila siku. Mmoja ameblokiwa zaidi ya mara 22, mwingine ana block zaidi sijui ya ngapi Nurvas. Na mimi zamani nilikuwa nikifungua nakumbuka, na mimi nimepigwa block nyingi sana, maana siku hizi sifungui. Sasa jifunzeni kwenye hilo, kwa nini wana block wakati sisi wenyewe wanatumwa kuwaambieni nyie kwamba mtaishia kwenye mitandao tu? Kwa nini wenyewe wanatoa pesa nyingi? Tuna ushahidi, Msigwa umepeleka pesa mpaka TikTok kule Marekani, si wapi huko kwa China, akachukua IP address za watu ambao wana ushawishi humu, wanablokiwa saizi. Kwa hiyo msishangae siku hizi hamuoni live nyingi za TikTok, wanaziblock account. Na kingine ambacho msije mkaona kama vile labda harakati zimepungua ni kwamba ubadilishaji wa akaunti wa kila siku, akaunti wa kila siku mtano.
Sio kwamba eti hana watu, ni watu wanamtafuta. Yuko wapi? Watu wanamtafuta, yuko wapi? Mbeni vijana wote muwafollow hawa kila wakati, kila wakati, kwa sababu wanapitia changamoto kubwa. Sasa watu wanaanza kujisifu, zamani walikuwa wanafikisha 1,000, sasa hivi wana 100. Hapana, mimi na ushahidi, watu wengi sana wanatutafuta hawatupati. Sasa hizi live zetu za kila wiki ziwe ngao na kututangazia akaunti zetu ambazo bwana fulani ndio fulani, fulani ndio fulani, ili live zetu zirudi vile vile. Si mnaona kama hii mlivyoanzisha sasa hivi ya Ijumaa na mwisho wa mwezi, mmeona matokeo yake yanavyokuwa mazuri. Kwa hiyo hivi vipeperushi tuvisambaze, vijulikane kila wiki, vitaturudisha kwenye hadhi yetu na tutazidi kupambana nao mpaka watakubali nini tunataka, kwa sababu hawawezi kukubali hasara wanaokula kila siku, kupeleka mabilioni na mabilioni TikTok kwa ajili ya kuzizuia hizi live. Na zingine kikubwa kabisa, tupambaneni kwenye comment. Kama kweli tumezamiria kila siku tuonekane kwenye comment, aiza 700, 600 kila siku, tujipe hivyo. Nimesikia mchangiaji mmoja kaongea jambo zuri sana, tusikubali AFCON ifanyike hapa, tusikubali. Ili zoezi la huyo aliyechangia ya AFCON tulianzie kazi kesho, kuanzia FIFA tumpelekee na huyo Msouth Africa tena, huyo ndo tumshambulie kweli, yule mzee wa South Africa kule. Hakuna AFCON hapa, vijana bado wamefungwa na bado wanaendelea kufungwa. Mtumieni mpaka zile picha watu waliotoboka vichwa, mtumieni huyo Motsepe kesho. Kwanza kesho tu tumkaribishe na picha 100, ambie hii hali bado inaendelea. Yangu ni hayo. Asante sana mzee wetu Dr. Slaa, kila Ijumaa tunakukaribisha sana hapa. Asanteni sana wote, platform zote, Marquis, Animo, Nulvaz na Mwangaza, Balkis, asanteni sana. Nazima mic.
Ya, asante sana kaka Sama kwa neno hilo la shukrani kwa mheshimiwa wetu. O, kaka Arthur, kama umerudi huku unaweza ukawasha. Nafikiri kila kitu kimeeleweka. Tunaweza tukafunga zetu kupiga nondo, lakini ajenda kuu ilikuwa ni kuzindua hizi kanuni. Nitaomba upande wa Discord atapanda mtu mmoja kusali kwa dua ya Kiislamu na upande wa TikTok mtu mmoja.
Social samani, mimi kuna swali nilikuwa nataka nimuulize Dr. Slaa.
So bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.